Dume.
Dume yani meni.
Dume.
Manyoya yote ni madume.
Yaani ukiona na hilo ni meni hilo.
Ni kubwa.
Sister kamgusa hapo eh. Shamzoea yake.
Kwa hiyo anakula nini?
Hawa wanakula nyama
Ah, nyama. Nyama hii ya kawaida ya ng'ombe au?
ya kawaida, ng'ombe, mbuzi.
Ah.
Kwa maana tunafuga kwamba tunafuga hata tukikosa nyama huko tunawalisha nyama za wanyama waliopo ndani.
Unachinja mbuzi na mletea.
Kazi.
Jina lake alijua.
Alijua jina lake sijui.
Ni friendly.
Kazi. Eh?
Na anamuuliza, ni friendly kabisa.
Huyu hana tabu.
Kwa hiyo kaingia humo ndani.
Lakini sio hivyo.
Yaani sheria yake sio
Anaingia mjuzi tu. Mimi na yeye hatuwezi kuingia hivyo hivyo.
Na
yaani kuna vinamna fulani sio?
Kuna
hebu unaweza kumfanya amke.
ngoja kulete. Baza lete maji hapa.
Ni mkubwa.
Eh?
Ni mkubwa.
Tena kamshika pale.
Mbona kama amekonda?
Eh?
Eh?
Mbona kama amekonda?
Anakwenda. Utakuwa na stress za mapenzi.
Unaona ile kule na ile kubwa.
Yule jike sasa.
Ah, yuko mwingine nyuma pale.
Twende tunaangalia huyu mmoja tu, si tunakatokea tunaangalia.
Mimi napendaga marufu mama mdogo.
Sisi ni ndugu zako.
Na meneja salamu alaykum.
Lakini kama una njaa tutakupa chiko umle.
Kwa wageni wetu ishafika.
Ewa basi.
Nimepita hapo ofisini hatujakuona, nimewaleta huko kwa kazi huko.
Sio wadogo wadogo.
Sisi huwezi kushiba.
Chiko hapa mmoja tu.
Huyu chiko anakula mwezi mzima.
Chiko hapa mmoja.
Basi njoo mara moja.
Kama unafanya diet ndio tutakupa wile.
Hapa kwenye nini? Kwenye kazi.
Nitumie kama hivi au tuweke ile saa 5.
Sasa
Unaelewa?
dokta, huyu akipata hamu ya kujamiiana anafanyaje?
Be. Akipata hamu akiingia kwenye joto tunampeleka kwa jike. Kuna majike huko.
Kwa
Mmoja alikuwa kwa mule sio?
Kuna mmoja yuko hapa, wengine hapo kule banda la chini.
Sio mwana wewe.
nini mwatenganishe sasa?
Tunatenganisha sababu akishapanda
Ina muda muda.
Ndio sponsor wanafanya nini?
akikaa na yule jike, mwisho wa siku anakuja kuwatamani kuwala watoto.
Hii sio hii.
Kwa hiyo tunamweka kwa muda, akishamaliza kumpanda tunamhamisha.
Hii sio bora ulishtua sijaisave.
Jike anabaki sehemu yake kwa ajili ya maandalizi na yeye anabaki.
Na dume liko moja tu.
Madume hapo matatu.
Ile ya zamani.
Kwa hiyo akizaa watoto mnakaa nao au mnawapeleka porini?
Ila huyu ndo mkubwa.
Ndio ile si ndio?
Watoto tunakaa nao. Hata huyu alikuwa uzao hapa hapa.
Ah, kazaliwa hapa hapa.
Kazaliwa hapa hapa.
Sasa mmekuza.
Amezaliwa mapacha, huyu wa hapa na yule pale jike.
Kazi, nyanyuka kidogo tukuone.
Na hilo jina kampa mama.
Mama.
Walienda Kizimkazi Zanzibar.
Sisi tutamuita Loemba
Mtaloemba.
kwa sababu ana rasta ya.
Zi
Kwa mfano ukimpeleka porini msituni hawezi kusurvive.
Ana survive, anawinda. Sema ndio hiyo mpaka kuadapt yale mazingira. Panamchukua muda. Halo? Halo?
kazi.
Sasa hiyo atakiwa unamshika unaingia naye.
Safi.
Tena unamshika.
Niko kwenye wale nini? Nipo na wageni wa Simba kwenye Simba moja huko chini.
Asikae kwenye cage.
Watu bwana kina nani na vimdundiko vao vile wamemchanganya. Labda wale
Basi njoo zako.
mshike hapo Alhabibu kidogo.
Haya basi.
Tunaongea na wengine?
Tunaangalia na wengine. Muda huo nikiwa namsubiri meneja wangu aje.
Tunakushukuru.
Karibuni sana.
Chiko tutamkuta ashafika nani?
Wafungue.
Ashafika Kunduchi. Akili?
Naam.
Oi.
Ipo njiani anakuja.
Kuna mwingine?
Kuna wengine hata kule. Sasa hii ndio keji yao sasa ya kuwasafirishia.
Ah, hiyo ndio cage.
Sasa keji mbona ni nani?
Haina show.
Imefumba.
Imefunikwa.
Haina show.
Yaani
Mtu haoni.
Inatakiwa ya wazi.
nataka wazi. Yaani bila
Ipo ya, yani ipo ya unapomtoa hapa lazima uende na keji ya hivi au ile ya kule.
Iwe kama hivi.
ipi?
Kuna mmoja yuko pale.
Huyu sasa.
Huku wanaweka kwa sababu kwa wanaoenda maonyesho huwa watoto, si unajua watoto watundu, anatia mkono. Kwa hiyo tumemprotect mtoto au mgeni ambaye asiyejua kwamba hapa kuna simba akapita akamkwamua.
Sisi tunataka kama for display.
Basi twende tukaangalie ile kule.
Agusu yani. Watu wanakakua namuona.
Agusu yani.
Mbona tutamani vipi tena? Eh? Alikuwa na njaa.
Kiara, Kiara. Ndio muda wa kula umefika saa 4.
Anaitwa Kiara huyo.
Anaitwa
Kiara.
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 Kwa sasa hivi na muda wa kula.
Wewe yule rangi yake imekolea yule, unjano wake yule.
Aya, uipate ile shoti alivyofunga mdomo.
Yeye anapokaza huyo alafu.
Kiara maana yake ni?
Kile ni jina alilopewa na mkurugenzi.
Na yule kule.
Ile kule Konde Boy.
Konde. Hiyo dume sio?
Yule dume.
Hapo siku nunu hiyo.
Siku nunu nimekubali eh?
Sogelea yule uone anapokufuata.
Kiara.
Kwa anakula kila siku saa 4.
Kila siku saa 4. Kama asubuhi watu wanafanya usafi, sasa hivi wameshaenda kuchukua nyama kwa wao kuja ndo wanawekea baada ya kufanya usafi.
Ndio maana ana nguvu sana.
Ya majike ndo wanakuwa nuksi zaidi.
Sasa kuna jike mwingine mkubwa, twende umuone na yeye.
Yeah. Kwa vile watu wanapokuja kutembea siku mnawapitisha huko.
Wanapita hata siku hizi za kawaida watu wanapita wanaangalia wanyama.
Okay.
Hata yule Kiara ni miongoni mwa mtoto, yaani sasa yule na Kazi mama yao mmoja, walizaliwa na mama mmoja.
Sikia anavyonguruma. Kumbe.
Sasa hivi hawangurumi sana, kuna kipindi ukifika tu hapo kwa wamepewa jina la Subaru, fika tu hapo.
Mbona sikia anavyonguruma mwanangu? Kama gari. Ndio kwa sababu mkubwa zaidi yule.
Mkubwa yule pale, ngoja nikamtoe. Yuko chumbani.
Chumbani. Sikia chuma hicho baba. Eh? Wewe, ile ndo action yenyewe hapo.
Subaru. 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 Aje.
Ah, tundu inaonekana.
Haya. Tawa. Tawa. Haya. Toka sasa. Toka huko. Tawa. Tawa.
Mlio.
Tawa, tawa. Tawa.
Ile ile kwenye elimu yetu.
Tawa. Ngapi?
Mike sana dada pale.
Yule dada alikuwa kapata pale sauti yote.
Sasa kwa nini anakaa ndani?
Yule hapendi kutoka eh?
Hapendi.
Hapa yani ile kurupushani watu wengi.
Ah, hapendi fujo.
Eh?
Akiwa analishwa ndio huwa alafu angalia siingize chakula kule kwa sababu
Tena saizi ajala anakuwa msumbufu. Kwa hiyo akishakula ndo anaachiwa. Mchana mchana pametulia. Anazunguka.
Huyo naye anaitwa nani huyo?
Kwa hiyo unapofanya usafi unakuwa unafungua
Huyo anaitwa Tawa.
Tawa.
pale, unafunga.
Huyo ndo mkubwa.
Unafunga ingie kule.
Miaka mingapi?
Huyo ana miaka kasoro 20 siku chache.
Uko unafanya usafi.
Miaka 20.
Lifespan ya miaka 25.
Wow.
Mfano ukuta basi ndio umekuwa
Kwa hiyo akishafika miaka 25
Kwa anaweza akafa, lakini kwa mazingira ambayo sisi tunamlea anaweza akawa zaidi hapo.
Sababu porini si anajitafutia, hawindi, akifika kule meno yanakucha zinapungua, meno makali yanapungua, kwa hiyo anakuwa akiwa porini anapata changamoto kwamba hataweza kuwinda vizuri kama mwanzo, lakini akiwa hapa anapata uhakika wa kula.
Kwa sababu hawindi, hafanyi nini, nyewe mnamsaidia. Uhakika kweli. Tuone lile keji.
Kekeje. Meneja, salamu alaikum. Hana wasiwasi.
Pita hapa.
Eh?
Kwani ukiingia ndani unaogopa nini?
Ah, we.
Wewe Simba, yuko unaogopa Simba au vipi sasa?
Wewe mshabiki wa Simba si mshabiki wa Simba?
Nenda nyanyuka basi.
Angalia zile dondola ziko mbali.
Pita hapa.
Hapa hamna shida.
Ah, dondola hamna huko.
Pita pita tumuone vizuri.
Sasa hamna aliyevaa njano.
Shida ana urafiki na binadamu. Eti unajua kama ni ndugu yako?
Usiogope.
Eh?
Usiogope.
Kazi njoo.
Hawezi kujua.
Wewe Simba usiogope Simba.
Kazi.
Eh.
Ya kagebe kondo.
Huyu ndio kazi.
Kazi njoo.
Sasa huyu ana tabu.
Huyo
Ana tabu.
Huyu kazaliwa hapa hapa.
Kazi kazi.
Ah, kwa sababu hapa.
Hapa.
Yule kule ndo mkali sana yule nani
Kazi kazi.
kwanza yule pale kule.
Tawa.
Ndo akali.
Tawa yule.
Kazi.
Ndo akali.
Huyu kazi ametulia mwenyewe, hana shida na mtu.
Ajara asubiria kula tu sasa hivi hapo.
Ah. Se?
Kazi. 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 Kazi.
Amepoa mwenyewe. Picha napiga wapi?
Njoo sasa kaka.
Si hapa hapa tu.
Sogea hapa karibu. Kama angekaa hivi ungemshika hivi.
Kazi njoo.
Kumshika sana.
Ah, basi kaa naye pembeni.
Ah, njoo.
Tusifike mbali sana.
Sogea sana.
Panatosha ba? Manager hapa tuko sawa eh?
Hapo sasa.
Naye sogea hapa ili.
Ungetesti mkono afu muone.
Hapo
Mshike hapo, mshike, mshike hapo.
Ah, sasa hapo ndio pa kumshika manyoya.
mshike kwa huku mbele, kwa huku.
Hapo sha.
Hapo mtachi tu.
Shika, shika.
Akiwa mwenzake.
Shika, shika.
Kazi amtachi. Mtachi. Mshike kabisa tu.
Shika hivi.
Hivyo unapapasa hivi ndo anapenda sana.
Ah, anapenda eh?
Anapenda.
Ah, na enjoy.
Kazi, kazi. Kama hivyo.
Hapo safi.
We Simba alafu unamwogopa Simba mwenzako.
Ndugu wao. Kumbe siku hiyo ndo kuna mtu anakitaka kimkono.
Diamond siku moja akaja hapa naye hivyo kaogopa.
Eh?
Diamond siku moja akaja kaogopa.
Eh? Ah, lazima.
Simba bwana. Wewe shika shika Simba, hebu njoo huku.
Njoo kwa hivi.
No,
Eh?
Njoo. Njoo kwa huku.
Kumbe bwana ndo anamtamani baharia. I say.
shika.
Kwa sababu kazaliwa hapa hapa.
Ana shida eh?
Kazi kazi. Kazi.
Kazi.
Kazi.
Au kazi kweli.
Wewe mshike hivi kama paka tu.
Kazi Hivyo hivyo.
Eh? Kazi.
Unaona kama unampetipeti.
Ah.
Anatamanisha.
Kazi. Abuju buju buju. Kazi. Abuju abuju abuju.
Hiyo simu hiyo anaondoka nayo.
Ah, kazi kishatuzoea sasa hivi.
Kazi ana tabu.
Kashajua ndugu zake.
Shida ni tawa. Tawa ndo acheki na kima.
Sasa ingia naye. Ukapatia hata picha usimulie watoto.
Manyoya yake anatoka.
Shida ni tawa. Na mafuta.
Na
Ona uchafu mwenyewe.
Wewe unataka kumgusa kidogo?
Basi
Au ungeingia ukasimulia bwana wewe.
Usinang'ize sasa kwenye mdomo.
eh?
Babu natamani kweli kama paka vile.
Ah, mpishi.
Anakuja huko?
Mikojo.
Baba kukujolea huyo.
Anapenda kujela watu chwa kama fresh.
Kazi.
Ah. Inatosha.
Anafungua mdomo kuniambia hujapata shoti, anafungua mdomo utagombana.
Fani sijui na.
Ampige picha hivyo hivyo.
Wow.
Pole. Una kiu na njaa.
Unaona mnyito
Huyu kipindi ipo mdogo tulikuwa tunampa maziwa ya ng'ombe. Ya vichocho vya watoto vile.
Ah.
Ah.
Ndio maana sasa
Kiala.
mwangalie mpiga picha sasa.
Mimi?
Wewe mwangalie piga picha huko.
Ah, mpiga picha anatafuta pa kukaa. Mimi namwangalia Kiala hapa akibadilika nakimbilia.
Nataka mshike nayo.
Anaangalia mshike?
Wewe si ndugu yako, wewe si Simba na huyo Simba.
Sio huyu.
hatulie.
Huyu dakika mbili mbele.
Wewe apenda keki.
Hapo sometimes.
Mtamu yule wa pale.
Ampige picha.
Basi basi. Napenda.
Kazi ni mtamu sana.
Napenda.
Yaani hawa wamezaliwa hapa wote.
Ah.
Uzoefu na binadamu. Ndio wewe kuongea nao.
Hey, ndo wawindaji wanawake.
Abuju buju buju. Kiala. Oh, unajisikiaje?
Unaona sasa nishakwambia ashakujua wewe ndugu yake sasa hivi.
Hana shida, tabu hana.
Kashafika kwake.
Najisikia utamu eh? Huyu ni mkorofi? Ayo kule.
Konde boy.
Konde hataki masaa.
Huyu ndo katoka porini.
Ah.
Mambo haya.
Ana akili za kama Harmonize. Ah.
Tunaelekea riziki.
Yara.
Shafurahi mwenyewe.
Yara.
Hawana shida.
Washatuzoea sasa hivi.
Kashapata marafiki tena, kashajua ndugu yake.
Maji yamemtosha eh? Ni sana maji.
Au tukufungulie uingie ukampe na yule.
Chiko ingia nao usherekee birthday na yeye. Hawana madhara eh?
Hawana madhara kama ng'ombe.
Na wanaliwa.
Wanaliwa. Hao popo ni swala kubwa.
Nataka nifiche hicho kitu hata akifichiki.
Ndio hicho kitu chake hicho hapo ndio kinakaa mpaka kinafanya kelele.
Msao.
Maana yule anachukua miti sasa watu za nini vile.
Unaona kabisa.
Hatari kweli.
Labda kama kakate vipande vingine.
Wana rangi nzuri.
Rangi yake kama ya jangwa.
Huyu hatari ya kula mkono wangu. Naomba jambo jingine. Mtu anavuta kama nini?
Kwa sababu anavuta sana.
Maana kavuta na mkono.
Ni mkono kama ng'ombe tu.
Sasa ana nguvu. Hao wengine wameshiba ni, hawashobokei chakula.
Hao si kama washobokei, wanamuogopa yeye mpaka aondoke wewe.
Ah, huyu ndo queen.
Wanamuogopa akija hapo atapigwa.
Ah.
Yaani huyu mpaka aondoke mwenyewe ndio wengine wanaweza wakaja.
Ah, huyu ali mtupu. Huyo malizana naye mwenyewe. Hivyo ni vinini hivyo?
Leta mkono. Unaona ita kidogo kidogo. Leta mkono mmoja. Yaani ushike wewe unakuwa unaweka.
Aha. Nisimwekee nyingi? Ah, umenajua mpaka unakojua kabisa uongo.
Nimekupiga ulikuwa hujajiandaa. Ulikuwa hujajiandaa.
Tunatazamana sana na wewe.
Kwanza chakula na kutafuna wewe. Kwa makini ukimaliza humo hujamwekea unashangaa tu anakupiga ulimi.
Shamaliza.
Shika sasa zamu yako.
Azipelekea moto.
Tabia nayo kamaliza chakula dada. Tabia nayo pesa yake ya several wildlife.
Ningempa mkononi.
Mkononi. Hiyo utampa wewe mtaalamu.
Hana tabu huyu hang'ati, unaona anavyozoea.
Shamzoea. Mimi hapa na sikusisimka. Kwa hiyo hivyo anaweza akala vingi tu. Ashibi.
Ah, kuna vipimo anavyopewa. Tumzidisha sana hata vingi.
Hata Ni vitu gani?
Vipimo anapewa.
Yaani ni mchanganyiko nani?
Hii ni madini, pumba, mashudu, protini za kutosha.
Inaonekana anapenda.
Hebu jaribu hapa nimwekee.
Unaweza kumshika?
Unamshika wakati unaweza kawa unampa alafu unamshika hivi. Ana wasiwasi.
Ana shida, kayapatia maisha.
Ana wasiwasi.
Kumbe ukakutana naye mamba ukajua mjusi
Na wamewekewa hivi kwa ajili ya tahadhari ya wanyama, anakuwa na wala wanyama wakubwa wale kama ndege wanakamata na
Sasa kujiamini ndo sina.
Lakini wewe ushasema we simba.
Anatisha.
Na simba ni mtawala wa wanyama wote.
Meno anayo.
Mamba ni mamba tu.
Mamba.
Anaitwa The Real Tarzan, unampata kwenye mkamata kabisa mkubwa na live angalia mng'ata. Angalia kwenye YouTube.
Na pia mamba ana ulimi.
Anaitwa The Real Tarzan.
Mamba ana meza.
Ana meza?
Ana ulimi.
Anafuga nyoka kama 1000 kwa pamoja hivi, anaingia zaidi ya 1000 nyoka kwa pamoja. Anakwenda na wachukua na aje.
Mamba huyo hapo. Katulia.
Nyinyi mna kipawa mnajua.
Talent hiyo.
Akapande.
Zama kamata hivi na hivi.
Wewe naye tu, mimi nitamwangalia kwa mbali.
Basi yule amshike.
Wewe huko huko tu.
Tatizo.
Kameraman anakimbia.
Anatisha hivyo.
Umeona, muhimu unadhibiti sehemu ile.
Sasa kitu mpaka kudhibiti uone shida hiyo.
Kawaida tu. Salama kwamba unahakikisha huko hawezi kama hapa nilipomshika.
kumshika pale na
Bila nguvu. Bila nguvu na wewe hakikisha kwamba umeshika sehemu ya kichwa.
Kushika siwezi. Hapo ndipo nasisimka. Hiyo ngozi yake tu inatisha.
Kisha mamba ni dawa.
Dawa
ya heshima ya baba.
Una
Kula nyama yake, nyama analiwa, mamba analiwa.
Nyama nitakula.
Heshima ya baba.
Nyama nitakula.
Unamwona yule amemshika bila.
Sasa huyu si Mwarabu, Mwarabu, Arabu si. Watundu watundu hawa.
Umeona na ulimi?
Ana meza tu,
Na asilimia
meza tu mzuri. Sifa ya kumeza.
Tajimeng'enya huko tumboni.
Unajua kwa nini wanasema msafara wa mamba na kenge kosekana? Sababu kenge anakula mayai, huwa anamvizia mamba anapoenda kutaga. Then akishajua mamba ametaga pale, mamba ataondoka. Kenge yeye atarudi kuja kuchukua mayai. Ikaambiwa msafara wa mamba kenge.
Kwa hiyo anakula mayai ya mamba.
Kenge ni mla mayai.
Sasa mamba akiwa mdogo anafanana na kenge, si ndio?
Anafanana, lakini ndio tofauti, hata ukali wa meno yake makali tofauti na kenge. Sababu hata huyu mdogo akikata anaweza kukula.
Huyu mdogo.
Au kama huyu zaidi sasa.
Akishakuwa kwa
Njoo mshike hapa.
Njoo shike mamba.
Hawezi, usione mwili.
Atashika.
Usione mwili mwoga sasa yule. Yule anaogopa mpaka ndege.
Karibu.
Mjomba kazoea.
Shika mara moja.
Nafsi yangu imegoma.
Mimi siwezi, wewe nafsi yako imegoma.
Nasikia na tetema tetema fulani hivi. Siku nyingine. Alafu tunazivutaje?
Flatbed eh? Flatbed inabidi iwepo.
Zito.
Oa, utikisi.
Sio mchezo, lazima iwe.
Ili visibility yake nzuri.
Au tunaweza kutengeneza yenye
Yes. Hiyo itakuwa nzuri.
Iwe pana pana.
Vipi?
Mtengeneze kubwa.
Ili apate kuonekana, apate
kuzunguka wenyewe kila mwaka.
Kila mwaka mnafanya hiyo ni
Ya design gani hebu?
Anko mwenyewe. Naona upo na mainjinia.
Gari ndogo tu, mdogo mdogo inaivuta.
Sasa kuivuta.
Muonekano wake yani ile ya kuonekana sio kama hivi.
Hiyo unajua visibility yake inakuwa ndogo.
Kwa kuna matundu makubwa.
Au uzuri injinia huyo.
Yuko?
Anko.
Design tu mchoro.
Alaikum salam, vipi hali?
Lakini hiyo itakuwa nzuri.
Njoo mara moja.
Alafu mtakuwa nao wenyewe ya kudumu kwamba kila mwaka mkija mkichukua kwenye keji ndogo alafu anakwenda anaingizwa kwenye keji yenu.
Inakuwa
kwa nzuri kabisa. Yaani hilo ndio jambo zuri.
Alafu sasa tuna nani vipi? Pale uwanjani tunazunguka nao vipi?
Ndio umeitengenezea tela inakuwa na tairi mbili. Alafu kuna gari ndogo ya aina yoyote Hata Subaru hiyo ukitaka gari yoyote nzuri inaweza ikaingizwa.
ambayo inaivuta.
Bana pale wasema wametengeneza tena ya aina gani?
Nyekundu rangi.
Chini.
Sio nani?
Lami.
Sio rangi.
Sio raba.
Ni lami ile wapiga rangi.
Piga rangi.
Ile lami. Tama.
Na inaruhusiwa.
Hata gari zinapita
Sasa
Sio kama kipindi kile. Ile siku ile ilikuwa raba chini na wala remind wale. Last time ile ngamia kuingia, remind raba, ile raba. Lakini ile kule ni
Running track sasa hivi hamna.
Engineer yuko?
Huyo.
Njoo bwana engineer tushauriane. Tunataka tutengeneze cage ambayo simba watakuwemo humo ndani, tuzunguke nao pale kwenye Simba Day.
Simba wangapi?
Na vizuri wakubwa zaidi.
Simba wawili wanatosha. Pate jike na dume.
Wote wanakuwa kwenye box moja.
Wanaweza kaa box moja.
Ukate partition.
Eh?
Itabidi ukapate wasikae sehemu moja, yani wawe na partition.
Hiyo na partition.
Kazi huku aviola huku.
Katikati.
Naona tupeleke partition.
Kama unaifunga, yaani ingekuwa moja huku moja huku afie katikati, kama ina mnyororo hivi anashika.
Wale wanaweza kaingia
Unaelewa
Sio mbaya, hiyo mzuri.
Kwa kama kwa juu yeye, kwa hiyo anakaa kwa juu kama anakanyaga hapa na hapa akashikilia.
Design fulani inawezekana.
Nzuri.
Na hata hivyo unasema kuna ndoto na kazi simba wawili labda pia inawezekana siku nyingine. Ila sio sana, lakini tunaweza kutengeneza njia yoyote.
Kwa majirani. Sasa watakusalimia.
Yaani ndoto na
Wanaelewana
wale ambao kwa pamoja. Nani Kiara?
Sio ile mashine na nguruma vile.
Wakati Kiara na
Au yule kazi peke yake moja tu. Chukua moja. Wawili
Wawili kunogesha. Macho yawe busy kidogo.
Namchukua kazi au yule mtu na mpenzi wake ukaa pale.
Ndio tunasema wale
Yule maji na yule Konde Boy.
Konde Boy na Kiara.
Konde.
Tunafanyaje engineer?
Hii kadogo hichi.
Wale kazi na itakokuonekana padogo.
Nataka waonekane maana.
Wapate space kidogo hata wakinyanyuka.
Kwa ya kwao ya kudumu hiyo itakuwa kila siku
Ya kuzunguka zunguka yani
Yaani mungepata tela sasa hivi
Nazo
ambazo kama zile zinabeba nani zile zinazobeba maboti zile.
Aya, hiyo ngoma itakuwa atakuwa kashachangamka.
Pale nani yule huyu Songoro anazo.
Zipo hata sehemu
Hata baadhi ya watu
Zile kuvutia matairi mawili.
Ndio.
Kwa hiyo inabebwa hiyo. Engineer, tunakusikiliza wewe, tunafanyaje hapo mwanangu?
Sauti umesikia? Ngoja nitafute Arif.
Iwe kubwa alafu iwe na Nafikiri si isiwepo.
Nitafute Arif kwanza.
Hiyo bora.
Alafu hizi nani zipeane nafasi.
Yaani isiwe
Sababu jua anayetazama anatazama kutokea mbali. Yaani mtu anakaa uwanjani kule, wewe unapita chini huko. Kwa maana yake lazima awe na access ya kuona.
iwe wide.
Ikiwa kama hii ni sawa hapa kwa hapa. Au anaweza akapita.
Lakini unajua kwamba kitu kimoja. Huyu yeye anakuwa wale hawaguswi na mtu.
Unazunguka nao tu uwanjani.
Yaani tunazunguka naye tu uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukapimia kiasi kwamba ukaipimia fulani tu.
Ni sawa kwa sababu kama upana huu ukaweka na hii na hii hapo ukatoa.
Sawa.
Pana tobo kubwa.
Lakini visibility si ndio tunaitaka, yani watu waone kwamba kuna
Kama watu wasogelee hapo.
Hamna anayesogelea.
Mtu kama siku ile unakumbuka siku ile ulipokuja eh? Hajagusa mtu ngamia, yani ngamia kaja kaingia katoka, haya kalale kwao. Kwa hapo umeelewa? Yani inabidi iwe kama upana yani mzuri. Hii
Alaikum salaam, vipi hali?
Uwanja Uhuru si unaujua?
Kama ushaingia kwenye mjengo ni
Sasa tunaoenda kuonesha wanakuwa wamekaa jukwaani kule. Alafu hii inapita kwenye ile sehemu ya kukimbilia ile. Nazunguka tu mara moja basi. Kwa mtu anatakiwa mtu wa juu akipiga jicho yule simba.
Oh, vipi ushaingia
So kwani kitu gani kile? Mtu
Yaani sio ilete maswali, mtu akiona tu
Basi.
Simba.
Kumbe hamjafika huko.
Kwa maana tukipiga kama hapa hii nafasi hapa sawa.
Hamna mtu, mimi nilijua nyewe
Hii inatoka. Anaweza kaja hizi mbili zinaweza katoka hizi.
Nani huyu?
Yaani muhimu matumbi yawe makubwa.
Kama hii nikiongea na mzee. Maana sisi tukisema tulichukue kama ile hatuna nalo kazi.
Kazi.
Na vipi yani niongee na mzee atufanyie manuva. Yaani kama vipi ile modified, yani urefu kama vipi Ahmed? Yaani kama hili.
Bili Bili liwe kubwa.
Kama mawili hapa tuseme. Urefu sio tatizo, ni upana. Yaani upana
Liwe kubwa na simba naye ajagarure mle.
Sijui kama ndio mama mtoto wa mama huwa anapenda kunitania. Huyo ni tukana huko wapi na huko baba mimi. Basi sisi hatujafika.
Tupate option zote mbili. Kuitengeneza tujue itakaaje, na hiyo option ya kulimodify tujue imekaaje. Na kama ni kutengeneza maana kazi inabidi ianze mapema. Jumatatu kesho, Jumatatu kesho kutwa
Kesho kutwa. Nitaongea na mzee madhali engineer ushatuelewa tunachokitaka. Mimi nitamfahamisha.
Alafu tutawasiliana basi. Au sio?
Kwa hiyo ni moja tu lenye partition, si ndio?
Moja either anaweza katumodify hili au likatengenezwa jingine.
Sasa kumodify hii maana yake inabidi utoe yote hivi.
Huku upande huu, si ndio? Upande mmoja inabidi utoe.
Upande mmoja.
Upande huku tu anatoa.
Hizi senyewe hizi.
Hizi zinatolewa na nondo tunapunguza.
Hata kile kigari cha kuonea inabidi kiwe cha wazi. Sasa sawa. Simba wako humo kuna kitela, alafu mimi nafanya kitu gani?
Wewe ndio entrance yako. Unaingia yani unatokea Unatokea ile geti la huko.
naingilia.
Kule. Majukwaa pale ambapo sasa tunatokea wachezaji. Unaingia pale. By the time unapoingia pale unakamata kushoto.
Sawa, nikiwa kwenye nini yani?
Unatafuta gari ya wapi?
Huku na huku.
Kwa hiyo inamaanisha hiyo minyororo inafungiwa kwenye keji, sio kwenye mnyama, si ndio?
Kwenye keji.
Hapo sawa.
Alafu yeye pia anaweza kusimama hapo kwenye keji. Usimuone kama keji juu imefungwa. Mmoja keji, Alafu kamata tule cheni mbele.
mmoja keji.
Inawezekana.
Ah, okay.
Kwa hiyo unaweza kutengeneza kama keji lakini zikawa kubwa kidogo.
Yule keji hapo. Yule simba akimshika mguu
ataziba,
Labda anaweza kaziba kipande hiki ambacho
yeye akai juu bwana, anakaje juu?
Muoga ushuru.
Akikaa juu sasa ile nyingine itakuwaje?
Yako karibu huku na huku.
Yeye anataka brother akae kama hivi.
Moja kulia, moja kushoto. Umeelewa?
Yeye akae katikati.
Na vile vijana wanavyorudi vile viwili au?
Kimoja Kimoja tu.
Moja tu.
Ila bodi inakuwa kubwa.
Ah, kina bodi.
Inakuwa ni kimoja yeye.
Mfano kama ikiwa kama zile kenta ndogo zile. Ikikunjuliwa ile bodi yani inabakia ile
Mashaka kwamba
ile keji.
Sasa ushambo amewekwa keji huku na huku, yeye anakaa kwenye space ya katikati.
Simba
Nguruma anaweza akatoka akimbia.
ndani. Huyu mwenyewe mwenye Simba yake anakaa juu na wale hiyo minyororo.
Simba waka na mbombo kutoka kwenye watu.
Okay.
Katoka mbio.
Uwanja umejaa mashabiki, watu wapiga makelele, nafikiri ataaje.
Ile ya kuvuta hivi inaweza ikawa
Hangurumi.
Hatuvuti, yani ni symbolic tu.
Nguruma.